Macho yako yanaitazama SNS, masikio yako yananisikiliza mimi Martin Kiyumbi. Karibu katika SnSSports ambapo tutakupa updates nyingi za sports zilizotokea kwenye wiki hii. Moja ya kitu ambacho kilikuwa kinatazamwa kwa kiasi kikubwa ni Krismasi ya mpira wa miguu hapa Tanzania ambayo iliwakutanisha miamba wawili wakubwa hapa Tanzania, Simba na Yanga, ambapo mchezo huu ulichezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na tukashuhudia Yanga wakiibuka na ushindi wa goli 1-0. Achana na ushindi ambao Yanga waliupata, kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea kwenye mchezo huu ndani pamoja na nje ya uwanja, vitu ambavyo tukivichukua positively vinaweza vikatusaidia sana katika masuala yetu ya mpira wa miguu. Tuanze na vitu ambavyo vilitokea nje ya uwanja kabla ya mechi kuingia. Nilipofika katika uwanja wa Taifa, kitu kimoja ambacho nilikigundua ni kwamba hizi timu zinapendwa kwa kiasi kikubwa tena kutoka moyoni na watu ambao wanazishabikia. Kwa nini? Mashabiki walikuwa wamejaa kwa kiasi kikubwa sana pale nje, na nilipofanikiwa kuingia ndani ya uwanja nilikuta pia uwanja umejaa kwa kiasi kikubwa. Haya ni mapenzi ambayo hayawezi kupimika kwa kipimo chochote. Mapenzi haya yana maana kubwa sana katika nyanja za kibiashara kwa hizi timu. Hizi timu kila siku zimekuwa zikipewa namna ya ambavyo wanaweza wakatumia hawa mashabiki kama mtaji na kuingiza pesa kubwa kuliko kutegemea pesa ya mtu kutoka mfukoni. Sasa hivi tumeona kuna vitu ambavyo wanavifanya. Mfano Simba wapo katika hatua za kuelekea kukamilisha mabadiliko ya uendeshaji kimfumo, kitu ambacho ni kizuri. Yanga na wenyewe wapo njiani, kitu ambacho ni kizuri. Lakini kuna vitu ambavyo vidogo wanaweza wakavifanya sasa hivi wakielekea katika mfumo wa mabadiliko. Moja ya kitu ambacho nilikitazama ni kutumia nembo ya hizi timu ili kutengeneza bidhaa ambazo ni za bei ya chini, affordable kwa watu na wakaweza kuzinunua. Mfano, sasa hivi tuko katika ulimwengu wa kidijitali. Simu zetu mara nyingi huwa zinakuwa na makava nyuma ya simu. Ni opportunity ambayo vilabu kama Simba na Yanga wanaweza wakaviangalia kutengeneza makava ambayo yana logo au yana chapa ya hizi timu, afu then wakauza kwa bei ya chini na wakanufaika. Hiyo ni moja. Mbili, vijana wengi ambao wanazipenda hizi timu wanapenda sana kusikiliza vipindi vya michezo, wanapenda sana kusikiliza mziki. Huwezi ukasikiliza mziki na vipindi vya michezo bila kutumia earphone au headphone. Tustiki kwenye headphone ambazo wengi wanapenda sana kuzitumia. Tunaweza tukapata au tukatengeneza headphone ambazo zina logo au chapa hivi vilabu na tukaviuza kwa bei ya chini kabisa. Jana wakati nipo katika uwanja wa Taifa, moja ya vitu ambavyo vilikuwa vimechukuliwa kwa kiasi kikubwa ni hizi cap ambazo watu wengi sana walikuwa wamevivaa kutokana na jua ambao lilikuwa kali sana. Hii cap tunaweza tukatumia kama opportunity kibiashara. Sasa hivi Yanga wako na GSM ambao wanatengeneza vifaa au nembo au jezi kupitia nembo ya GSM. Kwa hii ni opportunity kubwa kwa GSM kutazama namna gani ambavyo wanaweza wakaja pia na cap ambazo zinaweza zikawa na nembo ya Yanga au kampuni yoyote ambayo inaweza ikashirikiana na Simba wakaja na cap ambazo zikawa na nembo ya Simba na wakaziuza. Kumbuka bidhaa hizi ambazo nimezielezea ni za bei ya chini sana na vinaweza vikafanyika kwa muda huu kama viongozi wakiamua kufungua upeo wao wa kibiashara na kuweza kuinufaisha hizi timu. Kitu kingine ambacho nilikishuhudia nje ya uwanja ni kitu kimoja. Simba jana walishinda nje ya uwanja, alafu Yanga walifungwa nje ya uwanja. Kwa nini nasema hivyo? Kabla sijaingia kwenye uwanja wa Taifa, mashabiki wengi waliokuwepo nje walikuwa mashabiki wa Simba, na wakati nimeingia katika uwanja wa Taifa, asilimia kubwa ya uwanja ulitawaliwa na mashabiki wa Simba. Hii ni kutokana na hamasa kubwa ambayo msemaji wao, afisa habari wao amekuwa akiiwekeza Haji Manara, kitu ambacho kimewasababisha Simba waweze kushinda nje ya uwanja katika mechi iliyopita iliyochezwa. Ndani ya uwanja hawakuweza kushinda. Mdomo wa Haji Manara siku zote umekuwa kama mdomo wa Simba, lakini mdomo wa mashabiki wa Simba umekuwa kama mdomo wa mnyama kondoo.
Haji Manara amekuwa akijinasibu kwa kiasi kikubwa sana kabla ya michezo hii kuwa Simba ni bora kuzidi Yanga, lakini mashabiki wa Simba wanapoingia katika uwanja wa Taifa wamekuwa hawaipi nafasi au hawaishangilii kwa kiasi kikubwa timu yao, hasa kipindi ambapo wamezidiwa. Mfano, katika mchezo wa jana, kuanzia dakika ya kwanza Yanga walianza kudominate, na kipindi hicho kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 mashabiki wa Simba walikuwa hawana nafasi kubwa sana ya kuishangilia timu yao, ila mashabiki wa Yanga ndio walikuwa na nafasi kubwa sana wa kuishangilia timu yao. Tuingie ndani ya uwanja, ni kipi ambacho kiliwabeba Yanga mpaka wakafanikiwa kushinda kwenye hiyo mechi? Moja ya kitu ambacho kocha wa Yanga Luc Eymael ambacho alifikiria au alikitazama kwa kiasi kikubwa katika kikosi cha Simba, aliwatazama wachezaji wawili, namzungumzia Luis Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama ambao wanaonekana ni wachezaji ambao ni muhimu. Chota Chama ni mchezaji muhimu sana katika kikosi cha Simba, wakati Luis Miquissone ni mchezaji bora katika kikosi cha Simba. Kwa nini? Chota ni mtu ambaye anaiendesha timu, anachukua mpira dipu na kupeleka mipira juu na kumkabidhi Miquissone ambaye anaisambaza ile mpira kwa washambuliaji. Sasa kocha wa Yanga aliwaona hao watu kama ni key ya mashambulizi ya Simba. Alichokifanya ni kuwaweka ma holding midfielders wawili, namzungumzia Papi Kabamba Shishimbi pamoja na Faisal Salum Fei Toto ambao walifanikiwa kuwakaba kwa kiasi kikubwa Chama pamoja na Miquissone ambao walikuwa hawana uwezo wa kuidrive Simba. Ndipo hapo Yanga walipata nafasi kubwa ya kuwadominate sana Simba, kwa sababu Papi pamoja na Fei walipokuwa wanachukua mipira walikuwa na uwezo wa kuhold ile mipira na kupeleka mbele na kuanzisha mashambulizi. Hayo ni machache ambayo niliyaona katika dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga pamoja na Simba. Kitu kingine ambacho kimetokea wiki hii ni dabi ya Manchester Derby kati ya Manchester United pamoja na Manchester City katika uwanja wa Old Trafford. Manchester City walitembelea Manchester United. Tukumbuke walikuwa na historia nzuri sana kabla ya mchezo wa jana. Katika michezo 8 iliyopita katika uwanja wa Old Trafford, uwanja wa Manchester United, Manchester City walikuwa wamefanikiwa kushinda mechi 6 na kutoka sare mchezo mmoja na wakafungwa mchezo mmoja. Kwa hiyo katika mechi 8 zilizopita Manchester City walikuwa na matokeo mazuri sana dhidi ya Manchester United katika uwanja wa Old Trafford. Walichokifanya jana, Manchester United waligeuza ile hali ya Manchester City kuwa na matokeo mabaya mazuri katika uwanja wao na kufanikiwa kuwapiga Manchester City magoli 2-0. Kipi ambacho kiliwabeba Manchester United? Moja ya kitu ambacho Manchester United wamekuwa kistruggle kwa kiasi kikubwa sana kwa misimu kadhaa iliyopita ni kutokuwa na aina ya kiungo ambaye anaweza kaplay low mbili. Low ya kwanza ni kutengeneza nafasi nyingi sana za kufunga magoli na low ya pili ni kuhakikisha anafunga magoli yeye kama yeye. Usajili wa mwezi Januari mwaka huu ulimleta Bruno Fernandes katika kikosi cha Manchester United, mtu ambaye amebadilisha kabisa muonekano wa Manchester United. Manchester United sasa hivi inatengeneza nafasi nyingi sana na kupitia miguu ya Bruno Fernandes. Katika michezo mitano ambayo amefanikiwa kucheza akiwa na jezi ya Manchester United, amefanikiwa kutengeneza au kupiga pasi mbili za mwisho za magoli pamoja na kufunga magoli matatu. Kwa hiyo ana wastani wa kutengeneza goli moja katika kila mchezo ambao amecheza akiwa na Manchester United. Na jana kitu ambacho kiliwabeba kwa kiasi kikubwa ni uwepo wa Bruno Fernandes ambaye alitengeneza nafasi ambazo zilisaidia Manchester United kwa kiasi kikubwa kushinda katika hiyo mechi. Kwa upendeleo zaidi tumwangalie Jose Mourinho ambaye alitoka sare katika wiki hii. Jose Mourinho ni mmoja wa makocha ambao ni bora zaidi duniani, lakini kwa hivi karibuni wamekuwa na mwenendo mbovu sana na klabu yake ya Tottenham Hotspur. Moja ya sababu ambao moja ya maswali ambao watu wengi sana wanajiuliza, kwa nini kocha ambaye aliwahi kutisha duniani lakini sasa hivi amekuwa ni kocha ambaye si mzuri sana? Ni sababu ipi ambayo inamsababisha yeye asifanye vizuri kwa kipindi hiki? Moja ya sababu ambazo zinamsababisha Jose Mourinho asifanye vizuri ni za sababu mbili. Sababu ya kwanza, Jose Mourinho ameikuta Tottenham Hotspur ni ile ambayo imekaa kwa muda mrefu sana na imekuwa ikitumika vile vile, yani kikosi chao Kimekuwa hakibadiliki kwa kiasi kikubwa, kimetumika kwa zaidi ya misimu minne mfululizo bila kupumzika. Kwa wachezaji wake ambao wako nao sasa hivi ni wachezaji ambao wamechoka kwa kiasi kikubwa, wanahitaji kurefresh kabla ya kurudi. Kwa hiyo amekutana na Tottenham kipindi kibaya, kipindi ambapo Tottenham inahitaji matokeo ili ipate nafasi ya kufuzu kwenye Champions League, lakini ndicho kipindi ambacho Tottenham inahitaji wachezaji wake wa refresh miguu yao ili wafanye vizuri. Kwa hiyo hiki kimesababisha Jose Mourinho asifanye vizuri. Kitu kingine, Jose Mourinho katika miaka mingi iliyopita, kitu ambacho alikuwa anabebwa zaidi ni kuwa na aina ya wachezaji ambao wanapigana kwa nguvu kubwa sana. Ndio maana aliwahi kuwa na kina Didier Drogba, kina Salomon Kalou, wachezaji ambao walikuwa wanapigana, walikuwa wanatoa jasho lao la mwisho kuhakikisha kocha anapata ushindi pamoja na timu inafanikiwa. Lakini wachezaji hao wamekosekana kwa kiasi kikubwa katika kikosi cha kikosi cha Tottenham Hotspur, kwa sababu kuna aina ya wachezaji ambao hawawezi wakajitoa kwa kiasi kikubwa kama aina ya wachezaji ambao Jose Mourinho amekuwa akiwa nao kwa kipindi cha nyuma. Tumalizie na balaa ambalo linaikumba sana dunia, balaa la coronavirus ambalo lilianzia China likachukua uhai wa watu wengi, likasambaa taratibu. Sasa hivi limesambaa kwenye mabara yote kasoro bara moja la Antarctica, lakini mabara mengine tayari yameripotiwa kuwa na wagonjwa wa corona. Ugonjwa huu umeathiri mpaka michezo na kupitisha taratibu kukuonyesha namna ambavyo ugonjwa huu ulivyoathiri katika michezo. Tuanze na mpira wa miguu. Mpira wa miguu kuna kiasi kikubwa sana cha mapato kinapotea katika ligi ya Serie 1 kwa sababu mechi zake zinachezwa bila mashabiki kutokana na hofu ya ugonjwa huu ambao umeenea sana katika kaskazini mwa Italy. Pia Paris kule Ufaransa, kuna baadhi ya mechi ambazo zinachezwa bila mashabiki. Jumatano hii kutakuwepo na mchezo wa Champions League kati ya Borussia Dortmund pamoja na PSG ambao kwa ripoti ya leo imeripotiwa kwamba mchezo huu hautokuwa na mashabiki kwa kiasi kikubwa. Pia tusisahau mwaka 2020, mwaka huu kutakuwepo na mashindano ya Olympic ambayo yatafanyika kule Tokyo, Japani. Mpaka sasa hivi kumekuwa na statement ambayo ni nusu nusu kama mashindano haya yatafanyika kwa sababu ya kuenea kwa kiasi kikubwa kwa ugonjwa huu nchini Japani. Tukumbuke Japani wamefunga baadhi ya shule kwa kuogopa mlipuko wa ugonjwa huu. Swali kubwa, je, mashindano hayo yatafanyika mwaka huu mwezi wa 6? Ni swali ambalo tunasubiri kujiuliza. Wakati tunajiuliza hilo, tukumbuke mwezi wa 4 mwaka huu kutakuwepo na michuano ya Chani ambayo timu yetu ya taifa ya Tanzania itatuwakilisha, imefuzu katika michuano hiyo ya Chani, lakini itakayofanyika katika nchi ya Kameruni. Kumeripotiwa kuwa kuna wagonjwa wawili katika mji wa Yaounde kule Kameruni wameugua corona. Hofu hii inaweza ikapelekea michuano hii kutokufanyika. Wakati football ikiathirika kwa kiasi kikubwa na ugonjwa wa corona, Jumatatu hii kumetokea na habari katika jimbo la California, jimbo ambalo linaandaa michuano ya tennis ya Indiana Wells ambayo wametangaza kutokufanyika tena kutokana na hofu ya wao, kutokana na hofu ya maambukizi ya virusi hivi vya corona. Sio tenisi pekee ambayo imeathirika kwa kiasi kikubwa. Wiki hii kutakuwepo na michuano ya Formula 1 ya langalanga, michuano ambayo inashirikisha makampuni mbalimbali ya magari na itaanzia kule Australia ambapo tutashuhudia Australia Grand Prix, mji ambao umeripotiwa kwa kiasi kikubwa kuwa na wagonjwa wa corona. Hofu inabaki namna gani ambavyo wataenda kucheza katika mji ambao umeripotiwa kuwa na wagonjwa wa corona, lakini mpaka sasa hivi hakuna ripoti yote iliyotolewa kama Australian Grand Prix itaahirishwa. Lakini kuna hofu moja ambayo imetokea katika timu ya Ferrari. Ferrari tukumbuke, makao makuu yao yako Italy na muda mwingi wanatumia katika kufanya mazoezi kwenye mji wa Italy, lakini msimu huu wamekuwa na mazoezi ambayo ni hafifu sana kutokana na kutokupata muda mrefu wa wao kufanya mazoezi katika nchi ya Italy kutokana na hofu ya kupata maambukizi. Wakati wakiwa hawana mazoezi hafifu, Direkta wao alitishia kutokupeleka timu yao katika michuano hii ya Formula 1 inayoanza wiki hii, lakini walibembelezwa na wamerudi. Tukumbuke katika Bahrain Grand Prix hakutokuwepo na mashabiki pia kutokana na mji huo kuwa na maambukizo mengi sana ya corona. Hii ni SnS Sports. Jina langu ni Martin Kiyumbi. Tukutane tena hapa hapa. Kuna vitu vingi sana kwa maudhui ambayo ni bora, maudhui ambayo ya ubunifu, maudhui ambayo yanabaki kuwa alama katika tasnia hii ya habari, yanapatikana Simulizi na Sauti.